Kuelekea mchezo wao wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya FC Bravo. Wana Simba wenyewe wanasemaje? Pasi milioni. Tuko poa?
Eh bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo dangachea. Walio tuko kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumekutana kama kawaida, tumetoka zetu Mwanza, tuko Dar es Salaam. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Niko fire, niko moto kweli kweli kwa kakangu kwenye jambo letu. Jambo la ubaya ubwela.
Jambo la ubaya ubwela dhidi ya Bravo.
Ubaya ubwela.
Hawa moto.
Kama kawaida. Kimataifa tunataka tuwaonyeshe wa Afrika kwa ujumla kwamba sisi mashabiki wa Simba Sports sio kwamba ile ushabiki kwamba tumepewa kimasiala masiala pamoja na kafu. Wametupa kiaki bini yake, ndio kama unavyoona tuko katika target ya kuleta hamasa, watu waje kwa wingi, Lupaso tuje tuijaze ile kisasa. Tumejipanga tukiwa na afya njema tele, tuko vizuri mno kakangu, tuko vizuri mno. Nachoambia wana Simba wakati tiketi kwa wingi, waje waone ubaya ubwela ni kitu cha aina gani. Na target ya wana Simba tuangalie tuje tukapige pira gani, tupige zuku mselebende, tupige pira gani. Mimi mzee wa mipasi milioni nawaambia tutakwenda kupiga pira Sapeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto kwa kweli kakangu.
Watoe hofu wana Simba ambao pengine bado wana wasiwasi kwenye mechi kama hizi ambazo kimsingi huenda kukawa na matokeo ya kushangaza.
Afrika na duniani kwa ujumla, Watanzania kwa ujumla wanajua kabisa Simba kimataifa ni watu wa aina gani. Hata kuna kocha mmoja namkumbuka yule anaitwa Ibenge, yule alishakusema Simba inayocheza kwenye ligi kimataifa inakuwa nyingine kabisa. Na wakae ile nafasi yetu ya 6-7 kafu hatujapata kimchezo mchezo. Tumeanza nafasi ambazo zilikuwa bado hazijulikani, tumesogea sogea kwa kupitia mwekezaji wetu tajiri kijana Mohamed Dewji Mo na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, bila kumsahau kaka yetu kipenzi Salim Mwende Twaigeni Master Plan madigrii madiploma. Hapa tulipofikia sasa hivi Simba yetu ishakuwa tishio kama unavyotuona barani Afrika na Ulaya kwa ujumla kakangu. Tuna quality player ya hali ya juu, tuna kina Deborah Fernandez Mavambo, ZK Alpaguti, tuna Peter Kap, tuna Musa Kamara Wajina. Na daka mpaka upepo. Tuko vizuri, tuko fire, tuko moto. Tunajiamini. Ukiwa mwana Simba lazima ujiamini kwamba wewe ni mnyama. Hata slogan yangu ya Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio naiona sasa imeshamili na iko fafaa kweli kweli, iko moto kweli kweli kakangu.
Tumaliza na kimoja, wanaanza watani kabla ya nyie. Neno moja kwenye mechi zao ambazo wanakwenda kuzicheza ikiwemo hii dhidi ya Wasudani.
Kimataifa mimi nakuwa na timu yote ambayo iko hapa ndani. Kimataifa mimi nakuwa na watani. Nawatakia kila laheri. Waende wakapambane, wajitume kisasa, wasizalilishe nchi. Wasizalilishe nchi, wakafanya kazi ile kisasa, japo asilimia kubwa ya wachezaji wao wengi umri tayari ushakwenda hedge. Hata ule mfumo alioanzisha Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, ule waziri wa kazi, ajira na ulemavu na vijana, mfumo wa PEPMIS. Ule mfumo wa PEPMIS kidogo wengi unawakataa kwa sababu unakuwa tayari umri ushapita wa kustaafu, wao unakuwa tayari ushapitiliza sana. Lakini waende wakajitume, mtu mzima dawa. Nawatakia kila laheri, wakapambane, wakapeperushe bendera ya Tanzania huku tukiongozwa na rais wetu kipenzi mama yetu Samia Hassan Suluhu, mama yetu wa kazi endelee. Wakakopi kidogo ile slogan yetu at least ya ubaya ubwela. Waone kwamba wakakopi na kupesti sio mbaya. Wakakopi kidogo ubaya ubwela ambao sisi ndio slogan yetu wa mwaka huu. Wakaenda kumchezo mchezo watazalilika. Ibenge ni kocha mwenye weledi wa hali ya juu na anajua soka la Kiafrika linachezwa vipi. Japo wana wachezaji wengi wenye quality ya hali ya juu wale wakina Ibenge na timu yake ya Sudani. Lakini mimi na imani kabisa watani wakajipanga sasa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu wataipa heshima nchi. Wasinizalilishe bwana, mimi mzee wa mipasi milioni. Mimi naipenda sana nchi yangu kakangu.
Mmejiandaa kwa goli la mama?
Kama kawaida tumejiandaa jamaa, Bravo hayo makini, wasipokuwa wakiingia kichwa kichwa watachezea wiki.
Wiki 7 kama Royal.
Waje na heshima, waje na heshima. Kwanza wazingatie kwamba Tanzania asilimia kubwa sana hizi nchi za hapa Afrika sisi ndo tulizozipa uhuru. Asilimia kubwa. Na hilo wenyewe wanajua Angola. Sisi tumejipanga kukuletea heshima nchi, wakija kichwa kichwa tutawadhalilisha. Itakuwa timu ya kwanza kwenye mashindano ya kimataifa kudhalilishwa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja paka ajengewi banda.
Bwana, shukrani.